Hi guys, welcome kwa YouTube channel ya Mama Jimmy. Leo tuko na Baba Jimmy. Nimefurahi tu Baba Jimmy ametaka tufanye mahali pengine kamera, lakini napenda.
Mama Jimmy ni muoga, hataki watu wamuone, hiyo ndio sababu.
Si uoga, sitaki kukaa tu huko mbele kama hapa kwa mahindi.
Si ndio Uoga.
Ona mahindi yangu vile inakuwa kubwa kubwa. Hii tunafikiri mwezi wa 8 naanza kuchoma. So naanza kuchoma mahindi, iko inakuwa kubwa. Tutachoma tukule.
Mama Jimmy na mahindi yake, Mama Jimmy anapenda mahindi.
Yeah. Napenda mahindi yangu sana. Jaribu.
Kila amejikaza nayo, mimi ndio sina haja kulima.
Kabisa.
Mimi kupanda si rahisi. Kulima kwanza natumia rototila. Sasa hiyo si ngumu sana.
Kuna video nilifanya short.
Kupanda si mbaya. Kupalilia. Ah, hiyo ndio
Baba Jimmy hata hiyo nilimuconvince tu ndiye akafanya. Ndio nipate yeah, hata sijui mwisho ulilima nini jembe.
Jembe.
Nafikiri wakati ulikuwa unanitafuta kwetu ndio ulikuja ukalima tu.
Ah, bado nilikuwa nimelima kidogo.
Uganda ulikuwa unafanya vitu
Lazima kuna wakati.
ile serious ama ya utoto ile kucheza.
Kama tumeoana lazima kuna kulima kidogo nimelima kwa shamba hapo.
Hakuna. Haukunisaidia. Hapo sijui ningeweka mtu kuanza kupanda mahindi.
Kweli? Pengine mimi sipendi kazi ya jembe sana.
Kusaidiana kupanda. Ni mimi tu. Yeye hapendi.
Yep, mimi jembe.
Yeye hapendi. Hapa inakaa mzuri, ona tu. Ikikaa hivi inakaa tu ni kama umepanda Kenya mahindi, ona. Alafu zimeweka vizuri. Tena kitu ya kushangaza, shida nilitupa mingi mingi.
Don't go too fast, guys. Look at that. What did I say? Wako wanacheza na wagon. Sasa wanaenda mbio. Nawaambia tu hivi na wanagonga. Pop. Get in. Not too fast. There you go.
Sasa unajua shida hii mahindi ni watu waniambia ningeweka moja moja, lakini sasa unajua space nikaamua nataka nimwage juu nisipande.
Na unajua shida ya kuweka mingi ina nini?
Inafanya vibaya.
Inafanya inakuwa ndogo. Ndogo ndogo.
Mahindi ndogo ndogo. Najua, lakini sasa itakuwa mingi.
Cynthia, no, not faster. Hawa watoto. Ah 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 ah.
Wacha tuposti kwanza kamera tusomee watoto.
Tudili na hawa watoto kwanza.
Tumemaliza kuongelesha watoto sasa.
Bas.
Wacha turudi tuongee tu. Watoto unajua wanafanyanga vitu
Wanacheza vitu hatari hatari na wanaona sasa ndio raha yao. Yaani wanapenda. Wanataka tu vitu hatari hatari, ukiwakataza sijui wanaona unawaharibia starehe zao.
Naogopa vitu hatari wanaweza pata shida, unajua inafaa unakataza mapema. Uchunge.
Pateko shida.
Alafu si tukaa pati kwa content. Sasa watu, hii mahindi ni kama tuseme karibu ni hiki point.
Mahindi kidogo.
Ni kwa nusu ya nusu point, ama quarter.
Pengine quarter. Kadogo, hatujalima kubwa. Hii tunajaribu.
Jalima kubwa, lakini unajua mahindi yenye iko hapa, next.
Sasa next tutaona venye itakuwa.
Wacha Mungu akipenda tuone ikuwe sawa. Next tutajaribu kuweka. Bala tupande vitu vingine, mimi na prefer sahi mahindi. Hiyo vitu vingine madudu ina
Mama Jimmy hana haja na vitu zingine, anataka tu mahindi.
Shida unajua vitu zingine, kuna vitu ilikuwa mzuri tulikula kiasi kiasi, lakini shida unajua wakati nilipanda nilikuwa natamani nini, siku hizi ni kama appetite ya vitu ya Kenya haitaki nini.
Hautaki chakula hata sana.
Nikakula tumbo ikanisumbua. Kitu ingine madudu, na mimi sipendi madudu. Madudu ikakuja, kwa hiyo ndio unaona ni chafu, naogopa madudu iko ndani, sasa niliwacha.
Nao tumewakataza tu saa hii saa hii na wamesharudi kwa watu.
Na inafaa tuwakataze.
Bas, tena tumedeal nao sasa.
Tena tumedeal na watoto kabisa.
Wacha waende heri wasome vitabu kule wanafanya vitu hatari hatari.
Na sunflower yako ni kubwa kubwa, hata mimi sikutarajia itakuwa hivi.
Kuna sunflower zangu sijui kama zinaonekana ziko sahihi huko. Hiyo sana ni yetu na sana ya watoto. Mimi nilipanda kwa ajili ya watoto.
Najua imekuwa tu kubwa sana. Acha niwaonyeshe mahindi. Najua watu.
Mbona hutaki kuonyesha sunflower?
Wacha nipendushe kamera hivi. Ndio, ndani kamera. Ndio hizo mahindi zimekuwa, watu mnataka niwaonyeshe mahindi, ndio hiyo imekuwa. Mahindi iko sawa. Hiyo ni sunflower.
Sunflower kuna zile kubwa na kuna zile kidogo ndogo inakaa vibaya. Lakini kubwa kubwa ziko.
Na hii
Inafaa Mama Jimmy inafaa ikuwe kubwa sana kama hiyo mahindi mrefu pengine.
labda bado inakuwa. Si unaona imesonga muda hivi, imesonga sana.
But unajua hapa hatujatengeneza vizuri, hatujapalilia mbolea nini.
Shida mbolea, shida niliogopa madudu tena wakati nilianza nini madudu.
Uliogopa nini? Dudu alafu.
Alafu hii guys, hii ni sweet corn. Hii fupi sana inaitwa sweet corn. Sasa hii sweet corn wakati tulipanda hii mahindi ilikuwa hiyo kidogo hivyo. Na shida hii kwa sababu sijui ni fupi ndio vitu inauma. Najua hii ni fupi sana, sasa vitu inakula. Unajua huku masquirrel nini, sasa ni kama inafikia vitu fupi kukula, sasa hii ndio shida. Lakini uzuri kitu nafurahi ni sehemu, hata yangu ni sehemu, lakini hiyo yangu haijakulika. Iko sawa kabisa. Sweet corn ndio iko inakulika ishe kabisa. Alafu unaona hapa ndio kwa dodo, dodo ilinishinda kulima kwa sababu uchafu. Nilikuwa natengeneza kila wakati inamea vitu. Lakini saa hii iko tu hapo, unaona imekuwa hii itakuwa uzuri, itaweka mbegu alafu ikue mingi.
Tena uliogopa ilikuwa na dudu kama ya manyoa, dudu manyoa ile ya green.
Kitu yenye niliogopa nikawacha kabisa hata.
Ama nitafute hiyo dudu.
Hapana, hebu tafuta tuone.
Kwa video.
Ziko.
Inakuanga kwa nyanya hiyo.
Ama imemaliza nyanya imeenda.
Nyanya kani. Bali. Naanguka.
Hiyo ni nyanya.
Kuna madudu inakula nyanya vibaya sana.
Ni nyanya ilikuwa imeweka vizuri.
Hata imemaliza maliza nyanya.
Na inakisha imemaliza kwa sababu ni kama iliinama chini ikawacha ama nini. Na hizi nyanya ni kama zilikuwa zimefanya vizuri. Si hata unaona.
Ilikuwa imefanya vizuri tena zinakaa tu ziko sawa, ziko na nguvu. Kama zilimaliza sasa zikaenda.
Na hii mahindi hata kukaa nilimwaga hivi vibaya. Kwa nini imekuwa mingi hivi?
Lazima uliweka mingi.
Kweli?
Sasa inamea kulingana na venye wewe mwenyewe ulipanda.
Na iko imeweka tu mzuri.
Hiyo dudu kuna mahali umeiona kweli?
Mimi sijaiona. Joanna alipata hapa juzi.
Ndio sijaona.
Ingekuwa uendi darasa ungefieka hapa, hata huko tu yote. Ungefiekea chini. Uache dudodo hapa kidogo alafu pite pite hapo ndani. Hata hii sweet corn ungesema uzitoe tu.
Sijaona hako dudu ile. Too bad. Tulikuwa tunaonyesha kwa watu.
Nini Cynthia?
Toto.
Mtu anasumbua. Sasa ni hivi.
Koko wewe pia. Enda, kimbia, kimbia mbio.
Ndio sasa Papa Jimmy hapa. Ndio hizi, unaona hizi mrefu sana ni dodo. Mwenye anataka dodo hapa US karibu, hiyo naweza mwenyewe bora akuje karibu mahali pa minutes kiasi tampea. Shida unajua ni kama hakuna mtu karibu wa kupeana. Tumpee aenda akule mboga, I feel at home.
Sasa hata imeharibika haribika hata ikai mzuri.
Hii watu wanakula, ingine imeraruka tu.
Nafaa ukitaka kuunda ile mzuri una spray. Una spray madawa. Kitu isikule. Kuna mashimo sana.
Kweli next time. Lakini unajua matawi zingine uzuri ya dodo hii, kwanza hizi imepata ile mrefu yenye inameanga tu ikienda mrefu, unaona imeshaanza kuweka mbegu. Sasa hapa kila mwaka itakuanga tu dodo. Na nimeshangaa unaona kwa nyumba yetu penye nini imeingia hapa, kuna hapa penye hapa kwa hizo mawe zenye umeshikia hapa kando.
Oh.
Kuna hapo karibu kwa sandbox ya watoto. Nimeona mbegu ya shujaa imemea ndani na shujaa tu kubwa.
Oh, yeah. Ni mzuri.
Na shujaa ilitokea wapi sasa?
Mimi sijui na nini inaniuma kwa mguu.
Na unajua ni kitu ya kushangaza, madudu ni mingi na umauma.
Sipendi hapa madudu ni mingi.
Sasa guys, nafikiri tu ni hivyo. Ni hivyo tumewaonyesha shamba. Acha sisi tuende. Bye.